Hapa ni maeneo ya Ilala, Dar es Salaam, ambapo tumemfuata hapa mzee Muchacho. Yeye ni shabiki wa kikosi cha Simba lakini pia ni mwanachama, na lengo na dhamira ya kumfuata hapa ni kupata maoni yake na hisia zake kuelekea mechi ya leo ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wamesafiri mpaka huko nchini Morocco, ambapo mishale ya saa 4 kamili za usiku watakuwa katika uwanja wa Stade de Berkane kucheza dhidi ya miamba hiyo ya pale nchini Morocco. Na hapa yeye anatueleza zaidi matumaini yake kuelekea mechi hii. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo the Champion Boy. Kaa karibu na Mpenja TV ili uweze kufahamu kila nukta ya jambo ambalo linatokea kuelekea mechi hii ya wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Mzee Mchacho, shikamoo.
Marhaba bwana.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana tena.
Mzee wangu, leo mnacheza dhidi ya miongoni mwa miamba RS Berkane. Kwanza wewe, hawa Berkane hawakutii hofu kwamba wanaweza wakaweka mchanga kwenye kitumbua cha Simba ambayo ilikuwa imeanza kufanya vizuri msimu huu kwenye michuano ya kimataifa?
Kwa kweli mimi hainitii hofu yote, lakini mchezo wa mpira ni vitu vitatu. Umeona, kushinda, kufungwa, kudraw. Umeona, lakini mimi nasema kwa leo, kwa mchezo wetu wa leo kidogo mwaga mchezo utakuwa ni mgumu. Umeona, lakini nawaambia wachezaji wetu, wachezaji wangu wa Simba wajitume. Umeona bwana, wajitume sana. Hii mechi unajua mtu anapocheza kwao, kama sisi hapa tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, na wale nao vivyo kwao wanasema kwenye uwanja wetu sisi naye hatoki mtu. Sasa mimi ninachokiomba wachezaji wajitume sana. Angalau nasikia hali ya hewa si nzuri, baridi nyingi, umeona, lakini wao wametokeza Uturuki, wamekaa Uturuki siku moja, hali ya hewa kule nafikiri, na wamekuja zao pale Morocco, hali ya hewa naona kwa siku mbili tatu kidogo wamezoea. Lakini matokeo ya mchezo wa mpira, kitu chochote kinaweza kutokea katika dakika 90 za mchezo.
Na tumeona umegusia hali ya hewa. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed, ukimsikia kwenye taarifa yake kama ana mafua hivi, inawezekana ameathirika na hali ya hewa. Hauhisi kwamba hali hii inaweza pia ikawa imewagusa wachezaji na kuwarudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine?
Hiyo washawahi kucheza nchi nyingi tunapokwenda katika mashindano haya, nchi za Cairo za wapi, zilikuwa ni hali ya hewa ni hizo za baridi baridi. Lakini kwa sisi kwa sasa hivi Tanzania hali ya hewa iko ni joto. Ni lazima wachezaji itabidi wazoee. Kama siku nyingine mechi zijao itabidi kama hivyo waende nchi jirani wakaweke kambi, na wakifika kule wanakuwa washazoea hali ya hewa.
Na kukosekana kwa baadhi ya wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba, unadhani inaweza ikawarudisha nyuma au inaweza kuwa ni chachu kwa wengine kwa Simba kufanya vizuri?
Hapana, hiyo maana yake wachezaji wetu sisi wote ni wazuri, umeona bwana. Na wao wachezaji wenyewe washaona wachezaji wenzao wengine ni wagonjwa, itabidi wao sasa waoneshe zile namba zao kwamba sisi badala ya hawa tuko sisi, na sisi tunaweza kuleta matumaini yote ya klabu yetu ya Simba.
Mzee Mchacho, wewe unasema unaona matokeo ya draw yatakuwa ni mazuri zaidi kwa ugumu wa mechi. Hauhisi kwamba ni rahisi kutoka kwenye draw kwenda kwenye kupoteza?
Hapana, umeona bwana, mimi nasema mwisho mwisho kama game itakuwa ngumu sana, hata tukipata draw na tuna mechi mbili hapa za nyumbani, hawatoki kwa Mkapa. Hizo timu zinakuja hapa sasa hivi hawatatoka kwa Mkapa. Labda mechi ijayo ndio tukwenda nje kucheza na ASEC, tutakuwa tushakujua matumaini yetu sisi tuko vipi katika grupu letu.
Lakini ushindi ukiangalia hauoni kabisa leo.
Hapana, ushindi maana yake nimekuambia hapa. Umeona bwana, mcheza kwao watu wanasema mcheza kwao hutunzwa. Umeona, lakini na sisi tutafight kweli kweli. Maana ni timu moja sisi ni Simba inaonyesha maajabu. Tunashinda nje, tunashinda nyumbani. Hata kama mashabiki hamna. Angalau mashabiki wao leo wamefunguliwa. Umeona, watajaa uwanjani. Lakini sisi hata washangilie vipi? Umeona bwana, sisi ni kitu kimoja tu, mshikamano. Umeona, tushinde hii mechi ya leo. Tukikosa kushinda ni draw, na tukakosa tukifungwa tutakuwa katika 50-50 katika group.
Unatamani kocha Pablo leo aingie na mfumo gani? Ajilinde zaidi au afunguke?
Hapana, mimi sitaki ajilinde. Mchezo wa kujilinda mimi sitaki, nataka afunguke tu. Umeona bwana, mchezo wa kujilinda ni mchezo ni mbaya. Mimi nataka afunguke tu. Mtindo mmoja. Litatokea huko ndio hilo hilo. Umeona bwana, kama juzi ile mechi ya kwanza nani alijua dakika 88 tu, sio 87. Morrison Kichwa pap. Umeona? Sasa nyie hapa huko nyie mnasema Mayele, sisi tuna Morrison kule. Umeona zikipigwa kona, nyie huku mnatamba. Mayele, sisi tuna Morrison. Anakipiga hedi kidogo akiteleza. Mambo mazuri. Tukapata draw. Muchacho baba lao, Simba baba lao. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania.
Na tumezoea kuona Simba mara kadhaa huwa inabadilika sana kwenye mechi hizi kubwa, yani haitabiriki. Unaweza ukaiona kwenye ligi kama inasuasua, lakini ikiingia kwenye michuano ya kimataifa inakuwa ni Simba nyingine. Leo tuitarajie Simba hiyo ambayo huwa inabadilika na ikawashangaza wengi huko Morocco.
Dunia nzima itashangaa kama tutafanya maajabu leo. Morocco wenyewe watashangaa. Mwana bwana, kwa sababu Omar Simba ni timu moja Tanzania inaonyesha maajabu katika Tanzania. Mwana tushafika nusu finali, tushafika finali kombe hili. Umeona bwana, ni timu moja inaonyesha maajabu. Umeona kwenye stage za kuvuka group mara kwa mara tunaonyesha maajabu ya vile tunafungwa nje, tukija hapa mtu atoke. Umeona, mimi na imani sana. Kwa hiyo kwa usiku wa leo tunaweza Simba ikafanya vizuri.
Timu za ukanda wa Afrika Kaskazini na Magharibi mwa Afrika zinasifika kwa kuwa wataalamu wa mbinu za nje ya uwanja, yaani kule vyumbani wao kukufanyia namna ili wakufunge ni jambo la kugusa tu.
Kwa kweli mimi sina shaka kwa kweli.
Hauna shaka na
Mwana bwana, kila nikifuatilizia kwenye mitandao naona wale jamaa wametupokea vizuri. Umeona, hawezi kutufanyia jambo lolote lisilo la maana, kwa sababu na wao wanakuja huko. Angalau si
isije kawa mtego wanasubiri siku ya mechi.
bana, wao sisi hatuna tabia hiyo. Umeona, kama atatufanyia jambo lolote baya, sidhani. Umeona, mimi mambo ya ushirikina siamini. Umeona, mimi naamini mpira dakika 90 na stamina ya wachezaji tu basi. Umeona bwana, kama kwa uchawi unacheza, tukileta vikombe vingi Tanzania. Mimi ushirikina siamini kabisa.
Unaona hausaidii kwenye soka.
Hakuna gogosi chochote, ni mazoezi na stamina ya wachezaji tu basi. Na kujituma. Umeona bwana? Kwa nini wao watufunge hao? Mwako. Na si kwa nini tusiwafunge? Ndio unapotakiwa mpira namna hiyo.
Mzee Mchacho, unaiona Simba baada ya matokeo ya leo ikifanikiwa kufanya vizuri kwenye kundi hili na pengine kwenda kuchukua taji la kombe la shirikisho Afrika kwa msimu huu?
Tunachukua. Tukipita vizuri, tukifanya vizuri, mwaka huu tunataka kuonesha maajabu, kikombe tukichukue sisi. Tena sio hiki. Umeona bwana? Cha FA cha hapa FA Tanzania. Umeona bwana? Tumepangiwa tukishinda na mshindani akishindwa tunapambana naye Arusha. Na hiko tukichukue. Na hiyo ligi mimi sijakata tamaa. Hizo pointi 8 wanasema wao kwamba Yanga atachukua huyo wasahau. Umeona? Mimi sikati tamaa mpaka dakika mwisho.
Kwa vikombe vyote ambavyo viko mbele Simba lazima mvichukue.
Simba moto sasa hivi. Simba sasa anacheza ule mpira alikasusu. Umeona bwana? Alikasusu mjala ndio Simba anacheza mpira sasa hivi. Na leo tutatumia huo huo. Umeona bwana?
Unakuwaje mpira wa Kasusu?
Kasusu kwa una nguvu moja kwa moja kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Aise?
Umeona?
Mchacho baba lao.
Ndio mimi Muchacho baba lao.
Aise? Na una lipi la kuambia wadau na mashabiki wa Simba kuelekea mechi? Maanake kuna watu wana hofu, wanajiuliza da, saa 4 na washa TV hawa Morocco mechi iliyopita wamepigwa bao 3 hao.
Mimi nawaambia wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba tuwe kitu kimoja kushangilia timu yetu. Angalau tuko kwenye ma TV tushangilie timu yetu ya Simba. Umeona, hata kama tukifungwa sisi ndio kawaida yetu. Tukifungwa tukija huku ni timu hatuitupi. Tunashangilia mtindo mmoja. Tunashangilia Simba sisi ni sawa sawa na timu ya Liverpool. Liverpool dakika 90 hawasimami.
The Cops.
Yes, na leo tuko kwenye finali ya nani ya bao bao Carabao na Chelsea na kikombe tunachukua.
Carabao.
Mwana bwana. Si mimi nakwambia Simba Liverpool ni timu moja hapo duniani zinaonesha maajabu. Mtu anafungwa 3 anakwenda raundi ya pili anapiga mtu 4. Na Simba ndio hivyo hivyo. Mwana bwana.
Umetuwekea ahadi hapa kwamba mnachukua kombe la Azam Sports la shirikisho, mnachukua ligi kuu ya Tanzania, mnachukua kombe la shirikisho Afrika. Tuwekea ahadi, ikitokea mjachukua haya mataji,
Hapana ahadi ya kusema kwamba kinitoe kitu fulani nini, lakini mimi nasema kwamba kwa ajili ninavyoipenda timu yangu, umeona kwamba mimi nasema vikombe vyote tunachukua. Umeona?
ahadi uweki.
Asiweki ahadi.
Uvai tena jezi yangu.
Hapana, sivai jezi Yanga. Lakini safari nasema kama Mayele atanifunga, umeona bwana, Mayele atanifunga hivi. Umeona? Kule sikapewa ng'ombe, mimi natoa ahadi ya mbuzi, nampa mbuzi safari hii.
Mayele akikufunga
Akinifunga mimi nitampa mbuzi zawadi yake.
Yaani maana yake anakufunga anatetema, unampa mbuzi.
Nampa mbuzi zawadi yake.
Mayele unamuona huwa anatetemaje?
Anatetema. Umeona bwana? Mimi nakwambia. Bwana, mechi ya Ngao Hisani alitufunga, lakini mechi ya ligi alikuwa anashinikizwa na mkongo mwenzake, bwana toka nje hapa leo pati kitu.
Hapa leo hakuna kutetema.
Hakuna, nakwambia na hiyo mechi tukutana ya kwanza ya Arusha kama ya ligi ya mwanzo, mimi nasema hawezi kufanya mambo yale. Kweli style yake mimi naipenda. Style yake ni nzuri. Mama yake hivi. Alafu anatetema. Mimi napenda style yake Mayele. Mwa
Mzee Mchacho, mimi nakushukuru sana kwa wakati wako na asante pia kwa kushirikiana na Mpenja TV.
Asante bwana, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Mimi nakimbilia kazi tena.